Wa IEBC wa mwaka 2024 kuwa sheria na kufungua ukurasa mpya wa kurekebishwa ama utakaowezesha Wakenya kupata tume mpya ya IEBC. Katika hafla iliyohudhuriwa na vinara wa Azimio Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Rais akisema kuwa atahakikisha kuwa utekelezwaji wa sheria hiyo utatatua zaidi mzozo kati ya serikali ya Kenya Kwanza na miungano ama muungano wa Azimio baada ya kusababisha maandamano. Kama anavyotufungulia upeo wa TV47 mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau.
IEBC Amendment Bill.
Rais William Ruto na baadhi ya vinara wa Azimio Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na washirika wao walishuhudia hafla ya kutia saini mswada wa IEBC mwaka 2024 kuwa sheria, ambao ni matokeo ya mazungumzo ya pamoja almaarufu NADCO. Rais Ruto, ambaye anahitajika kisheria kuteua wanachama 9 wa kamati ya kuwateua makamishna wapya wa IEBC, akiapa kutekeleza sheria hiyo.
Today's assent of the IEBC Amendment Bill therefore marks a significant step in the actualization of one of the recommendations of NADCO and testifies to our country's ability to navigate difficult, complex, and sometimes divisive issues that could undermine our national cohesion, undermine our stability and security if we leave it unattended.
Licha ya vinara wenza wa Azimio kususia hafla hiyo, Eugene Wamalwa ambaye alikataa kutia saini ripoti ya pamoja ya NADCO, Martha Karua, Jeremiah Kioni na George Wajackoyah, Odinga na Kalonzo walikaribisha hatua hiyo licha ya maswali kuibuka kuhusu tume mpya ya IEBC.
In the last elections, the whole world was stunned when we saw an electoral commission that was completely divided. Some saying one thing, others saying one thing. You may be happy that, oh, the other group ruled in my favor. But what example are we showing the world as a country?
We made it very clear that both you, Mr. President, Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC. That principle of consultation, it is expected of us to even fast-track the other eight. They have to be juxtaposed by the reality of the country and this new revote. If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs because they say we have come of age.
Kulingana na sheria mpya ya IEBC, wanachama wa kamati mpya kuwateua makamishna wa IEBC watakuwa ni wawili kutoka kwa tume ya bunge, chama cha wengi na wachache. Watatu wengine ni kutoka vyama vya kisiasa, shirika la wanasheria nchini LSK, chama cha wahasibu nchini ICPAK, huku viongozi wa kidini wakipewa nafasi mbili. Kando na Rais William Ruto kuwateua wanachama 9 wa kamati ya kuwateua makamishna wapya, wanachama hao wanafaa kumchagua mwenyekiti na naibu mwenyekiti wao katika kikao cha kwanza. Wanachama hao vilevile wanafaa kuanza kazi ya kupokea barua za kuomba kazi siku 7 baada ya kuteuliwa na rais na kumaliza kazi yao kwa kipindi cha miezi 3. Baada ya miezi 3, kamati hiyo ya kuwateua makamishna wa IEBC itamkabidhi Rais William Ruto jina la mwenyekiti, naibu wake na wanachama 6. Rais anatarajiwa kufanya uteuzi wake na kupeleka majina hayo bungeni, ambayo iwapo majina hayo yatapita, rais lazima awateue rasmi. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana.